Ya Rahman, Ya Ghaffar, Ya Rahman.
Ya sasa utaani na mitaani. Lengo ni kutoa nasaha na kuwashajiisha wanafunzi katika masomo. Kufanya ziara za kidawa angalau 3 kwa mwaka. Ziara katika hospitali ya Chake Wete Micheweni kuwafariji wagonjwa, pia kwa wanaume wagonjwa na waliopata misiba. Kufanya ziara mbili, kufanya ziara misikitini, kubadilishana mawazo na kukumbushana wajibu wa misikiti pamoja na kuona changamoto zilizopo. Tumefanya ziara katika misikiti michache kuhamasisha utekelezaji wa mambo mbalimbali ikiwemo udhiya, na baadhi ya misikiti tayari wameunda makundi ya kuchinja. Kuandaa mafunzo mbalimbali kwa wanajamii yenye lengo la kuutambua Uislamu na yenye kuleta maendeleo katika maisha yao kwa ujumla. Mafunzo yenye lengo la kuhamasisha Waislamu kufahamu utekelezaji sahihi wa ibada zao yaliendelea ndani ya wilaya ya Micheweni katika vituo 27 kwa udhamini wa Direct Aid. Kufanya kongamano la walimu wa madrasa. Tumefanya mafunzo ya siku 4 ya walimu 60 wa madrasa wa wilaya ya Micheweni katika mwezi wa Novemba. Mengineyo, darasa za misikitini na za kina mama ambazo huendeshwa na wanaume kisiwani Pemba zimeongezeka. Wanaume kadhaa wameendelea kuendesha hutuba za Ijumaa na zaidi. Iftari za wanafunzi zilifanyika mbili, moja Wete na moja Konde. Mihadhara 18 ilifanyika misikitini Shumba mjini, Kiuyu, Mbuyuni, Wingwi, Sizini, Konde, Mfikiwa, Chanjani, Mpendae, Kichangani, Miembeni, Shumba mjini, Minungwini na Pujini. Pia mihadhara 7 ya kina mama Msuka, Wingwi, Sizini, Makangale, Mkiwang'ombe na Konde. Mihadhara ya wazi nje ya misikiti ilifanyika Pujini, Chonga, Pale, Vitongoji, Chenjani, Kidemeni, Ole, Jongomawe na Mpendae katika wilaya Chake na Chambani pamoja na Vizuka katika wilaya Mkoani. Kusimamia zoezi la kuchinja kwa kushirikiana kwa shirika la Direct Aid katika vituo vya Makangale, Ungi na Konde. Familia zipatazo 240 zilinufaika na sadaka hii. Pia darasa za malezi kwa watoto wa UKUEM katika msikiti wa Chechani zimeendelea japo kwa kusuasua. Pia ziara za Sober House pamoja na kuwalipia gharama za kutoka fisabilillahi miezi 4 vijana watatu waliokuwa tayari. Changamoto za idara: uhaba wa fedha kwa utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo idara imejipangia, kuwepo kwa shughuli nyingi ambazo hufanywa na watendaji wachache, mahudhurio machache ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Matumizi ya idara kwa mwaka 43 walikuwa kama anavyoonekana, jumla ya 445,000. Malengo ya idara kwa mwaka 43, kutoa mafunzo kwa wanaume wenye kwa darasa za malezi, kufanya semina 2 za wanafunzi, kufanya ziara katika maskuli na madrasa za Qur'ani, kufanya ziara za masomo na za mazingatio kwa wanaume, kujulia hali wagonjwa na kuwafariji ni msiba, kufanya ziara za kidawa angalau 5 kwa mwaka. Kufanya ziara misikitini kwa lengo la kubadilishana mawazo na kukumbushana wajibu wa misikiti pamoja na kuona changamoto mbalimbali zinazozikabili taasisi hizo. Kufanya semina 2 na mafunzo kwa walimu wa madrasa, kuandaa mihadhara 10 ya ndani na nje ya misikiti kuzungumzia maadili na kuhamasisha ibada. Mpango kazi kwa mwaka 2023 kama unavyoonekana, idara inahitaji jumla ya 3,245,000. Idara ya wanafunzi, utekelezaji wa malengo mwaka 2022, kufuatilia na kukusanya taarifa kuhusiana na maadili ya wanafunzi wa msingi na sekondari, hasa wale wanaoshiriki katika masomo ya ziada, kutembelea na kukusanya taarifa na kujadili na kuzifanyia kazi, kuwatembelea na kutoa nasaha wanafunzi wa masomo ya ziada. Ziara 4 kwa mwaka. Tumekuwa tukikutana na kutoa nasaha kwa wanafunzi wa ngazi mbalimbali.
Kushajiisha ziara za kamati za dawa kati ya wanafunzi na shule sita za sekondari. Tumeendelea kushajiisha kamati za dawa kutembeleana. Kwa mwaka hatujapokea taarifa za ziada kama hizo. Kuandaa semina kwa kamati za dawa shule za sekondari angalau moja kwa kila wilaya. Idara bado ipo katika matayarisho kwa mwaka huu. Tumekutana na kamati za dawa zilizopo za wilaya ya Micheweni, wilaya ya Wete skuli 10, Chake skuli 8 na Mkoani skuli 7 kwa muda mfupi. Aidha, kamati inafuatilia uwepo wa kamati za dawa skuli za sekondari na kugundua kwamba asilimia kubwa zipo na kwa wale ambao hawana hawajahamasishwa kuanzisha. Malengo ya idara ya mwaka 2023: kuwatembelea na kutoa nasaha kwa wanafunzi wa masomo ya ziada ziara 4 kwa mwaka, kuendelea kukusanya taarifa kuhusiana na kamati za dawa na kuhamasisha kuanzishwa zilizokuwepo na kuhamasisha kuanzishwa zisizokuwepo, kushajiisha ziara za kamati za dawa kati ya wanafunzi wa shule 6 za sekondari, kuandaa semina kwa kamati za dawa za shule za sekondari angalau moja kwa kila wilaya. Mpango wa utekelezaji wa idara ya wanafunzi mwaka 2023, idara inahitaji 1,960,000. Idara ya habari na huduma, utekelezaji kwa mwaka 2022, kukamilisha design plan ya chuo cha ufundi. Tayari idara imekabidhi vielelezo husika kwa mchoraji kwa utekelezaji. Kazi hii ilichelewa kwa sababu ya kudurusu maamuzi ya aina ya chuo tunachotaka. Maamuzi sasa ni kuanzisha chuo cha masomo ya dini, lakini kinachojumuisha masomo yote ya kimazingira hadi ngazi ya mafunzo ya walimu ya eneo. Kutunza na kuboresha kumbukumbu za wanachama katika soft copy. Taarifa za wanachama na kumbukumbu zimeendelea kutunzwa katika soft copy. Kufuatilia maeneo yenye viwanja vya UKUWEM na kutafuta maeneo mengine. Tuna viwanja viwili, kilichopo Fueni bado hati miliki haijapatikana. Kiwanja cha pili ni kiwanja Kichwani ambacho taratibu za uhamishaji zimeshafanyika. Kutafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mpya za UKUWEM Pemba. Kazi ya kutafuta inaendelea na maeneo yapo, ila bei imekuwa ni kubwa sana na uwezo wetu ni mdogo. Kwa maeneo ya mjini gharama ni zaidi ya milioni 40. Mengineyo, tumeendelea kuwahudumia mayatima wetu kwa kadri kwa uwezo unavyoruhusu. Mayatima wa Asene wameendelea kupatiwa huduma mpaka sasa, jumla ya TZ shilingi milioni 30,759,120 zimetumika kwa kuwalipa kwa kota tatu kuanzia Januari hadi Septemba 2022. Tumeendelea kugawa iftari kwa vijiji tofauti Pemba. Kwa mwaka huu tumegawa Mapape na Machomane kwa kusini na Mchanga Mdogo na Wetu kwa kaskazini. Pia kwa kushirikiana na taasisi ya Rehema tumeendelea kugawa msaada wa nyama kwa Waislamu mbalimbali katika maeneo ya Pemba. Kwa mwaka huu jumla ya vijiji 10 kaskazini na vijiji 12 kwa kusini Pemba vilinufaika na msaada huo. Tumeweza kukusanya nguo na kuzigawa katika kijiji cha Maweni katika wilaya ya Mkoani. Jumla ya wanufaika 36 walifaidika na msaada huo. Tumetembelea katika hospitali ya vitongoji, hospitali ya Chake Chake na vitongoji kwa ajili ya hali wagonjwa kwa fariji, na tuliweza kuwapatia baadhi ya mahitaji muhimu kama sabuni za kuogea, kufulia, pampers, mafuta ya kujipaka. Jumla ya TZ shilingi 211,500 zilitumika. Hii ni kwa michango ya watu binafsi waliojitolea. Pia tumepata fursa ya kutembelea katika gereza la Kangagani kuonana na wafungwa. Tulitumia fursa hiyo kuwapa nasaha na kuwataka wabadilike watakapotoka, kwani jamii inawategemea. Nao walituomba kuwa tuwe tunakwenda mara kwa mara, kwani kupita kwetu na kuwapa nasaha kunawafariji sana. Tuliweza kuwapatia mchele kilo 50 na mafuta ya kupikia lita 10. Tulipata mapokezi mazuri kutoka kwa uongozi wa gereza hilo na kutuomba kuendelea kuja kuwaona wafungwa hao na kuwapa nasaha. Tumefanya ziara katika soba iliyopo Mkoroshoni Chake Chake ili kwenda kuzungumza na ndugu zetu walioathirika na madawa ya kulevya na kuwapa nasaha pamoja na kuwakumbusha ubaya wa kuharibu akili zao kwa madawa. Tuliona utayari wa baadhi yao, kwani pia walituomba Kama uwezo utaturuhusu kuweza kuwapatia gharama za kutoka fisabilillahi miezi minne ili kubadilika zaidi na kujenga kiimani. Tuliahidi kulifanyia kazi na tumezungumza na baadhi ya wanaharakati hasa wa tablighi kuona njia nzuri ya kuwa nao katika malezi ya kiimani, na baadhi yao wameshatoka siku 40 na wanaendelea. Malengo idara kwa mwaka 2023: kukamilisha leseni ya chuo cha ufundi, kuendelea kutunza na kuboresha kumbukumbu za wanachama katika soft copy, kufuatilia maeneo yenye viwanja vinavyomilikiwa na UKUEM na kutafuta maeneo mengine. Aidha, kukamilisha utaratibu wa kupatiwa kiwanja cha Kichwani, kufuatilia hati miliki ya kiwanja cha Fueni, kutembelea wagonjwa na kuwafariji, kutafuta vitabu na majarida mbalimbali ili kuboresha maktaba yetu, kufanya mpango wa kuingia katika mitandao ya kijamii ili kuitangaza jumuiya sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mahitaji idara ya ufundi na huduma kwa mwaka 2023 inahitaji jumla ya milioni 114,200,000. Idara ya uchumi na ustawi, malengo ya mwaka 2022 na utekelezaji: kusimamia miradi yote iliyoanzishwa. Idara inaendelea kusimamia vyema miradi iliyopo. Huduma za fotokopi kwa mwaka uliomalizika umeingiza jumla ya TZ shilingi milioni 1,975,000. Hii ni baada ya kutoa gharama zote. Mwaka 2021 tuliingiza faida ya milioni 1,766,000. Mivinje ipo tayari kwa kuvunwa. Mwaka huu tumeuza mivinje ya TZ shilingi 255,000. Kupanda mivinje 1,000. Kwa sasa tumeamua kutoendelea kupanda mivinje mipya kutokana na ukosefu wa soko la mivinje kwa sasa hivi. Hii inatokana na watumiaji wengi kuamua kutumia miti au mbao kutoka Tanzania bara kwa kuwezekea, hivyo mivinje kuendelea kukosa soko kwa sasa hapa Pemba. Kukusanya ada za wanachama kiasi cha milioni 2,500,000 kwa mwaka uliomalizika, jumla ya milioni 2,902,000 zilikusanywa kama ada ya wanachama. Kama wanachama wangalichangia kikamilifu, basi tungevuka lengo zaidi ya mara mbili. Kununua sufuria na sahani 50. Kwa mwaka uliomalizika tumenunua sufuria moja pamoja na sahani 50 ambazo zimegharimu jumla ya 525,000. Kwa mwaka huu masufuria yameingiza 650,000. Makadirio ya mapato kwa mwaka 43 jumla ilikuwa ni milioni 10. Mapato halisi ilikuwa ni milioni 29,502,000. Makadirio ya mapato ya ofisi kuu kwa mwaka 2023 jumla ni milioni 19,900,000. Malengo ya idara ya uchumi na ustawi kwa mwaka 2023: moja, kuendelea kusimamia miradi yote iliyoanzishwa, kukusanya ada za wanachama kiasi cha milioni 3, kununua sufuria moja na sahani 70 kwa ajili ya kukodisha, kutafuta eneo kwa ajili ya kupanda kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, kutafuta ufadhili kwa ajili ya kuchimbiwa kisima kwa kuanzisha kilimo cha mboga mboga. Mpango wa utekelezaji wa idara kwa mwaka 2023 ni wapo kama wanavyoonekana, jumla milioni 9,860,000 idara inahitaji. Afisi ya Wete, afisi ya UKUEM Wete kwa mwaka 2022 afisi ya Wete ilikuwa na malengo yafuatayo: kuendeleza darsa za malezi. Darsa za malezi zimeendelea ofisini Wete, kuandaa na kusimamia matendo mbalimbali ya kidawa kama vile ziara za wagonjwa na rihla. Washiriki wa darsa wamepata fursa ya kutembelea wagonjwa hospitali na kufanya rihla moja na futari za pamoja mwezi wa Ramadhani. Kuhimiza michango ya wanachama hadi kufikia shilingi milioni 1. Afisi imefanikiwa kukusanya jumla ya 265,000 kama ada za wanachama. Kubuni na kuongeza kipato, kubuni mradi na kuongeza kipato.
Mradi wa fotokopi umekwama kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa uwezo wa uendeshaji, ikiwemo kuajiri mtumishi na usalama nchini. Malengo ya afisi ya UKWEM Wete kwa mwaka 2023 ni kupata kibajaji kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, kufanya matendo ya kidawa kwa wanadarsa kama vile ziara na rekta mbili, kuendelea kuwatembelea wazazi wa marehemu ndugu yetu Sheikh Omar angalau mara 4 kwa mwaka. Mahitaji ya afisi kwa mwaka 2023, ofisi inahitaji 10,570,000. Afisi ya katibu, malengo ya utekelezaji: kuandaa vikao vya kamati tendaji na shura za wanaume. Vikao vya kamati tendaji vimekuwa vikiitishwa kila mwezi na mahudhurio ni wastani. Kuandaa kikao cha pamoja cha viongozi wote. Vikao viwili vya uongozi wa kina mama vilifanyika ingawa havikujumuisha viongozi wote. Kufanya ziara tatu za kuwatembelea wanaume. Hatujafanya ziara kwa mwaka uliomalizika zaidi ya kuwafariji waliopatwa na msiba. Kuandaa kongamano la wanachama wote. Kongamano lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 8 2022, wanachama 61 wa kike 33 na wa kiume 28 walihudhuria. Kufuatilia utendaji kazi zote za UKWEM Pemba. Mwaka huu tulibadilisha mtindo wa ufuatiliaji ambapo idara zilipewa majukumu ya kufanya na kamati tendaji kulingana na malengo yaliyopo na kutakiwa kutekeleza na kuripoti wakati wa kikao. Hii imewezesha kuboresha utendaji. Tunakusudia kuimarisha mtindo huu. Hata hivyo, kuna madhaifu kadhaa katika utendaji. Idara hazikutani kikawaida na wala hazifuatilii vyema kazi zake. Wanachama wengi hawana darasa za malezi wala darasa za nyumbani. Michango bado iko katika kiwango cha chini chini sana, japo mwaka huu ya mapato yameongezeka kidogo. Kuendeleza mahusiano kati ya UKWEM na taasisi za Kiislamu, pia kati ya taasisi zote. Tuna mahusiano mazuri na taasisi zote za Kiislamu Pemba. Tumekuwa tukitoa mashirikiano na taasisi hizo inapohitajika. Baraza la Taasisi za Kiislamu limeendelea na shughuli zake, ingawa kumekuwa na changamoto kidogo kuhusiana na upatikanaji wa michango kwa kutekeleza kazi zake. Utaratibu wetu wa kufanya mahafali ya Idi kushirikiana na Jumaza umeendelea. Kufanya ziara katika vijiji vinne ili kuhamasisha usimamizi wa maadili. Tulihudhuria kikao na masheha wote kilichofanyika katika afisi ya mkuu wa wilaya ikiongozwa na katibu tawala. Lengo ni kuwakumbusha masheha juu ya kushirikiana na viongozi wa dini juu ya kurekebisha maadili katika jamii. Mwitikio wa masheha ulikuwa mkubwa sana, na katika sheria tatu mpaka sasa tulizotembelea, masheha wametoa ushirikiano mkubwa na taasisi yetu. Shehia tulizotembelea Chanjaani, Kilindi na Kibaridi Kujini. Malengo ya ofisi ya katibu kwa mwaka 2023: kuendelea kuandaa vikao vya kamati tendaji na shura za NAUKWEM, kuandaa kikao kimoja cha viongozi wote pamoja na wakuu wa idara zote kwa upande wa wanawake na wanaume, kufanya ziara tatu za kutembelea wanachama UKWEM katika maeneo tofauti ya Pemba, kuandaa kongamano la wanachama wote ili kuhamasisha utekelezaji wa majukumu, kufuatilia utekelezaji wa kazi zote za UKWEM Pemba, kuendeleza mahusiano kati ya UKWEM na taasisi za Kiislamu, pia kati ya taasisi zote kwa ujumla. Tunakusudia kufanya vikao vitatu vya taasisi za Kiislamu, kufanya ziara katika vijiji vinne ili kuhamasisha usimamizi wa maadili. Matumizi ya ofisi ya katibu kwa mwaka 2022 yalikuwa ni 5,100,000. Mahitaji afisi ya katibu kwa mwaka 2023 ni 5,380,000. Bajeti ya ujumla ya afisi kuu kwa mwaka 2023 ni 144,895,000. Kwa ujumla, pamoja na matatizo yaliyopo huko Mpemba, imepata umaarufu mkubwa katika jamii na inakubalika na ni taasisi inayotarajiwa sana na wananchi Pemba. Afisi kuu inaomba kuidhinishiwa matumizi ya 144,895,000. Walillahi alhamdu, waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Assalamu alaykum.
Sikia
Kwa ufasaha kabisa taarifa ya utendaji ya afisi kuu, mafanikio, changamoto pamoja na ombi la bajeti ambalo kama tulivyosema pale mwanzo, hili litajumuishwa katika uwasilishaji wa bajeti ya jumuiya kwa ujumla. Kwa hivyo sasa hivi naomba nitoe fursa kwa yeyote mwenye maoni, suala linahitaji ufafanuzi, anakaribishwa. Karibuni.